Majina anaitwa Royce Erasto Mkalila, ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, kero na mazingira wa Dampo la Pugu Kinyamwezi. Hasa nawakilisha kero za wananchi kutoka katika kata Majohe, mtaa wa Viwege, ambao kwa asilimia 75 mpaka 80 uwepo wa dampo hili lipo katika mtaa wetu wa Viwege, kata Majohe.
Hali inatisha mwenyekiti, naona moshi umetanda eneo hili.
Kweli hali kama unavyoiona sio ya kuridhisha na imekuwa ni kero kubwa, na kutokana na ukubwa wa tatizo lenyewe ndio maana unaona mpaka mheshimiwa mstahiki meya wa jiji yuko hapa, mheshimiwa mkurugenzi wa jiji yuko hapa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba wanatatua hili tatizo ambalo huwa linajirudia mara kwa mara.
Wananchi wako wanatulia majumbani kweli kwa hali hii?
Kwa hali hii hivi ninavyokuambia, si wananchi, kwa sababu kibaya zaidi huu moshi hauna mwelekeo. Katika mazingira yanategemea upepo saizi unaelekea wapi. Kwa mfano kwa saizi ukielekea katika mtaa wa Mustafa unakuta wananchi saizi wote washakimbia nyumba wameondoka, lakini ukielekea katika upande wa mtaa wa Kinyamwezi unakuta wananchi wameshaondoka, lakini katika mtaa wa Viwege pia, kwa sababu uwepo wa hili dampo lipo katika kata mbili, lakini katika mitaa mitatu. Katika kata Majohe lipo katika mtaa wa Viwege, lakini katika mtaa wa Pugu lipo katika kata ya Pugu lipo katika mtaa wa Mustafa na mtaa wa Kinyamwezi. Kwa hiyo hali kama unavyoiona sasa hivi hapo, upepo ukienda hivi watu wa huko hali inabakia kuwa shwari, lakini kimsingi hapa kote kwa mida hii wananchi ambao wapo pembezoni ambao moshi unafika huu wamekwisha kimbia majumba yao.
Sasa inakuwaje mwenyekiti kwenye nyakati za usiku?
Kiukweli hali ni mbaya. Yaani hali ni mbaya, na tunapozungumzia hali ni mbaya, hali ni mbaya kweli. Kama unavyofahamu hizi ni zinazoteketea ni takataka. Zinazoteketea, na tunapozungumza takataka kuna takataka za aina nyingi. Na hii ishakuwa athari kubwa sasa. Unakuta wakati mwingine mpaka watoto sasa hivi hata watu wazima wanaugua magonjwa ya kifua kwa asilimia kubwa. Kama unavyoona moshi ni mzito na watu wanalazimika kuumeza. Lakini madhara ya moshi huu si kwamba kwa wakazi tu ambao wanaozunguka hapa, lakini hata katika upande wa mashule. Kwa mfano ukija upande wa hivi tuna shule ya Viwege Sekondari ipo mbali na hapa na Viwege Primary, lakini ukienda katika upande wa huku kuna shule ya Alisi, shule ya Kichangani Primary pamoja na Majohe Primary. Kwa hiyo moshi unapozidi kama hivi, hali ya moshi unakwenda mpaka katika mashule, na kuna kipindi mpaka walilazimika watoto wapewe likizo ya lazima ili kupisha hii hali ya moshi. Na hii hali imekuwa kiukweli ni kero, si leo wala si jana, lakini tunashukuru kwa jitihada ambazo zinaonyesha Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na mstahiki meya pamoja na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Mpogolo. Jitihada kwa kweli tunaziona hata sisi kama wananchi, tunaamini mengine yapo nje ya uwezo wao, lakini wanajitahidi kupambana nao kuhakikisha kwamba hii kero inaisha.
Nini wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwananchi na mwanakero, ukitoa kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kero na mazingira, mimi pia ni kiongozi ambao naishi pembezoni mwa huu ukuta wa dampo. Hizi kero ni za kwetu. Kimsingi sisi tunafarijika tunapoona waheshimiwa ambao wenye dhamana yao kama mkurugenzi wa jiji pamoja na mheshimiwa meya wanahangaika nalo hili jambo pamoja na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niombe tu wananchi tu watulivu, tujaribu kusikiliza viongozi wetu wanaendelea kulifanyia upembuzi au wanazidi kulifanyia hatua za kuimaliza hili tatizo kadri wanavyoweza. Zimamoto kimsingi wanaitwa, wanakuja. Kwa mfano hapo walikuja, lakini kulingana na ukubwa wa tatizo na ukubwa wa moto unaowaka hapo, bado gari moja au mbili au tatu bado imekuwa ni changamoto kuweza kuuzima moto. Lakini pia hata jiografia mazingira ya eneo lenyewe jinsi lilivyo, hata fire inapokuja swala la kuzima moto linakuwa ni ngumu kutokana na barabara zilizokuwepo sio rafiki za kuwafanya fire kufikia eneo husika kwa wakati husika.
Mtazamaji, unaona moshi kama vile unaendelea kufuka. Hizi ni gari ambazo zimekuja kumwaga taka eneo hili, ziko kwenye foleni mpaka eneo la kule. Yuko kiongozi mwingine hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salum Nassoro Mtimange, ni mjumbe wa kamati ya kero na mazingira.
Kero hii mnasaidiaje wananchi wenu sasa?
Hii kero bwana, hali kama unavyoiona, hii kero inapotokea, kwanza sisi viongozi tunapata mitihani mikubwa sana. Kwa hiyo inabidi tupambane, tunavumilia vitu vingi mtaani, maneno, kashifa, lawama, lakini hamna jinsi. Ni haki yao wananchi kuongea. Kwa hiyo sisi lazima tuzifikishe kwa viongozi wa jiji, kuanzia meneja, mkurugenzi, tutoe ripoti, basi na wao wataagiza kama kuna moshi wataleta, wataagiza gari, itakuja, tutashirikiana, zitazima. Tunapofanikiwa kuzima tutazima. Kama ni maji basi tutajaribu kutengeneza mifereji, miundombinu ili kurekebisha yale maji yasitapakae mitaani. Kwa hiyo huwa tunapambana kwa kushirikiana.
Na viongozi wa jiji kuanzia mkurugenzi mkuu wa idara na pamoja na mpaka tunakuja na kwa mstahiki meya, huwa tunashirikiana nao kwa kweli.
Unawaambia nini wananchi wako?
Wananchi kutokana na hali iliyokuwepo, mimi naomba tu waendelee kuwa wavumilivu kwa sababu viongozi ndio hao kama hao. Mheshimiwa DC alitupigia simu toka asubuhi, tuko hapa. Kwa bahati alikuja Mheshimiwa mstahiki meya tunaye, alikuja mkurugenzi tunao. Hali sasa hivi kila upepo unapohama, ukienda kushoto kusini, basi huko watu kero, ukienda mashariki kero iko mashariki. Kwa hiyo sasa hivi upepo unahamahama na sisi hatutoki hapa Mpaka moto uzimwe.
Mpaka moto uzime.
Na Mheshimiwa DC kishasema msiondoke mpaka muhakikishe hilo tukio limfanyaje limekamilika. Kwa kweli kama unavyoona mheshimiwa, kero ni kubwa, changamoto ni kubwa, tunaathirika. Sasa sisi tunaweza kuvumilia, watoto ndio mtihani. Mtoto hawezi kuvuta moshi huu ni mzito.
Hamjawahi kupata wagonjwa kutokana na moshi huu?
Wagonjwa ni wengi. Wagonjwa ni wengi. Ukienda mahospitalini wagonjwa kwa wastani kwa wananchi waliozunguka ili eneo la dampo, asilimia nyingi watu tumeathirika, mpaka sisi wenyewe tunaongea tumeathirika.
Vifua.
Vifua. Unajua kuna magonjwa mpaka ya kansa.
Kweli?
Upande wa huku watu wamegundulika huku. Upande wa huu wa Kinyamwezi. Walishapelekwa maabara wakapimwa. Kwa hiyo ni hatari.
Ina maana hata sisi tuliosimama hapa ni hatari.
Wewe umekuja kwa muda mfupi, lakini sisi ndio tushazoea, tunaubugia huu kama tunakula karanga.
Mbona ni hatari?
Ni hatari kubwa.
Poleni sana.
Asante sana.